Alright, asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe fanya hivyo, subscribe sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia kitu hapa unakuwa wa kwanza kujuzwa na unapata burudani, unayajua mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Piga hiyo kengele, darasa tulianze kinamna ile. Na baada ya makaribisho ya kibabe kabisa, makaribisho ya kifalme ambayo alikaribishwa Ronaldo ndani ya klabu ya Al Nassr, anaendelea kupata masaibu ambayo yalimkuta katika klabu ya Manchester United. Ni kwamba Ronaldo anazuiliwa kushiriki mechi mbili za Al Nassr kufuatia tukio la kupasua simu ya shabiki. Unaambiwa kwamba baada ya timu ya Al Nassr kumsaini nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo, mchezaji huyo alikuwa anatarajiwa kushiriki mechi yake ya kwanza kama mchezaji wa Al Nassr hii leo Alhamisi dhidi ya Al Ta'aa, lakini hilo halitawezekana ama halikuwezekana kutokana na marufuku aliyopewa na shirikisho la soka nchini Uingereza FA kufuatia kuvunja simu ya shabiki wa klabu ya Everton aliyetaka kupiga picha naye. Kulingana na jarida la Daily Mail, mchezaji huyo anayejiita wa kipekee kabisa ambaye aliondoka Manchester United kwa dharau bado anastahili kuadhibiwa kwa kosa na ameambiwa amezuiwa kuichezea Al Nassr kwa mechi mbili zaidi. Alipatikana na hatia ya tabia isiyofaa na ya jeuri baada ya kuvunja simu ya shabiki wa Everton kutoka mikononi mwake baada ya United kupoteza mechi katika uwanja wa Goodison Park Aprili mwaka jana, mwaka 2022. Aliupiga mkono wa Jacob Harding huku akishuka chini katika mtaro ama kwenye mtaro na kuharibu simu ya kijana huyo. Wakati uchunguzi ukiendelea, mwezi uliopita iliripotiwa kwamba Ronaldo angekubali mashtaka ya mwenendo usiofaa kutoka kwa FA, lakini alikuwa amedhamiria kupambana na tishio la kufungiwa. FA walimfungia mechi mbili mwezi Novemba mwaka 2022 baada ya kitendo hicho, lakini hakuwahi kuichezea United tena mpaka kuelekea kombe la dunia na baadaye kuondoka timuni humo. Marufuku hiyo inaendelea kwa klabu yake inayofuata na kuzuia Al Nassr kumchezesha mshambuliaji wake mpya hadi itakapocheza mechi mbili za kimashindano ambazo angekuwa tayari kucheza. Alright, tofauti na hilo. Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi, subscribe, turn on the notification bell ili kila mtu tukiachia kitu hapo unakuwa wa kwanza kupata notification na unajua mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu, lakini pia unapata burudani hapa. Aidha, Ronaldo ndani ya klabu ya Al Nassr ni kwamba ameipa klabu ile umaarufu wa kibabe zaidi. Tunavyozungumza ni kwamba sasa hivi Al Nassr ina following ya 9.8 million kwenye mtandao wa Instagram. Kabla hajajiunga na klabu ile ilikuwa na ufuasi ama ilikuwa na following ya 800,000 peke yake. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia kitu hapo na kuwa kwanza kujuzwa mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Turn on your notification bell. Piga hiyo kengele, darasa tulisitishe kinamna ile. Niite Elvis Baya. Shukran.